Basi asante sana baba wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana basi wote wale ambao basi mmeendelea basi kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili basi kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha yale ambayo ni maisha ya kuunga unga. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo kijijini Kiangala, kwa maana kwamba nipo katika kijiji cha watu wanaoongea. Neno Kiangala ni kijiji cha watu wanaoongea ama ni kijiji cha watu ambao wanazungumuza. Lakini pia kijiji hiki kinasema kama ni kitongo kya Walema. Wanyakyusa wao waita ni kitongo ama Kiangala ikitongo kya Walema, kwamba wakati mwingine ni kijiji cha watu pia ambao wasiojitambua, watu ambao wana mapungufu fulani. Tarehe kama sikosei 1 mwezi wa 3 kama sikosei mwaka 2024, basi tulishuhudia moja ya tukio kubwa kabisa na zito kabisa ambalo lilitikisa dunia baada tu ya Myahudi huyu, Myahudi wa michongo, Myahudi huyu ambaye amejidhatiti na kujitanabaisha ama kujitambulisha kama taifa teule la Mwenyezi Mungu. Sijui mataifa mengine ni mataifa ya nani kulingana na vitabu ambao wameviandaa wenyewe. Nazungumzia Biblia ama Hebrew au Tanaki ambacho ni kitabu chao hicho, pamoja na Jewish Talmud ambao ni mwongozo katika kuishi kwa Wayahudi. Jewish Talmud ni mwongozo wa kuishi basi kwa Wayahudi. Mwongozo huo ndio ambao wanautumia katika mambo yao kukamilisha ajenda zao, ziwe njema ama ziwe mbaya au ziwe za kishetani. Nazungumzia kwa upande wa Israeli, tarehe 10 tarehe 1 walifanya moja ya tukio kubwa sana, moja ya tukio kubwa sana la kuua moja ya viongozi wakuu wa ngazi za juu kabisa wa jeshi la Irani huko Damascus nchini Syria. Tukio hili lilikuja na mambo mengi kadha wa kadha, shutuma mbalimbali, dunia ikachangamka kidogo, lakini Myahudi aliua watu 12. Katika watu hao wengine wengi walikuwa ni maafisa, wengine walikuwa ni makamanda wawili wa ngazi za juu wa serikali ya Irani. Basi yakaibuka ya kuibuka baada ya siku 12 ama siku 13 kupita, basi Irani kama alivyoiapiza dunia, kama alivyotanabaisha na kuiambia dunia kwamba hawezi basi acha jambo lao likaenda hivi hivi. Mwisho wa siku wakapandisha bendera nyekundu kwa maana kwamba visasi dhidi ya Wayahudi, visasi dhidi ya Waisraeli, ama kisasi dhidi ya mtu yoyote yule ambaye amehusika na kitendo cha kuua makamanda wa Irani katika ubalozi mdogo huko Damascus kama sikosei, tarehe 1 kama sikosei, ama tarehe 12 kama taarifa zangu zitakuwa ziko sahihi. Baada ya hapo tarehe 13 kama sikosei, Irani alilipa kisasi, kisasi kitakatifu, kisasi kitakavitu, kisasi ambacho Irani alituma makombola 36 land to land missiles. Alituma mashambulizi drones za kutosha zaidi ya 300 na kuharibu baadhi ya maeneo ndani ya Israeli, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyeuawa. Yani kwa Israeli mashambulizi yote makubwa ambayo yalifanywa na Irani ama na Teherani, hakuna mtu hata mmoja aliyeripotiwa kuuawa ndani ya Israeli. Hata hivyo Uingereza, hata hivyo Ufaransa, hata hivyo Marekani, hata hivyo Jordani, wote hawa na Saudi Arabia walisimama kidete kuilinda Israeli, kupangua hayo makombola, na taarifa maripoti zikatoka kutoka Umoja wa Kimataifa, kutoka Israeli na vyombo vya Magharibi, wakasema kwamba makombola yote zaidi ya 300 kwenda 500 yote, au mashambulizi yote 300 kwenda 500 yote ambayo yalifanywa na Irani na washirika wake, nazungumzia Hezbollah na washirika wengine kama Islamic Jihad na washirika wengine, makombora yote yamepanguliwa kwa 99%.
Kwa 99% makombora yote ambayo yalikuwa Iran imeelekeza kwa Israeli yalikuwa yamepanguliwa. Lakini ifahamike ya kwamba kuna taarifa zingine zikaja ambazo hazikuthibitika sana, zikasema hapana, makombora yote hayawezi kufanyaje, kwamba makombora yote mashambulizi yote 500 yasilete madhara makubwa ndani ya Israeli, kitu ambacho hakiwezekani. Kuna taarifa kutoka baadhi ya vyombo vya habari vidogo, yani local news ama local media, zikasema kwamba hapana, wamekufa Waisraeli 40 na wengine 80 kujeruhiwa. Hizi hazikuwa taarifa ambazo zilithibitika. Zilikuwa taarifa ambazo zilitoka, lakini taarifa ambazo walizitoa wao wenyewe vyombo vya magharibi kwamba hakuna mtu hata mmoja aliyeuawa katika mashambulizi ambayo Irani waliyafanya katika ardhi ya Israeli, kwa madai ya kwamba wanalipa kisasi juu ya mauaji ya kiongozi wao mkubwa ambaye basi aliuawa huko Damascus, makamanda wa Irani ambao waliuawa huko Damascus. Lakini kama hiyo haitoshi sasa, tukaona wazi kabisa pale Israeli akataka kulipa kisasi, lakini mwisho wa siku ni kwamba dunia ikasema acha Myahudi usilipe kisasi. Umoja wa Kimataifa ukasema Myahudi acha usilipe kisasi, lakini Israeli akasema lazima alipe kisasi, hawawezi kuacha mambo yao kwenda hivi hivi. Lakini Marekani akasema wazi ya kwamba basi Israeli ajitahidi sana ajizuie kufanya ama kulipa kisasi. Lakini nikawakumbusha kitu kimoja kwamba onekana dhaifu pale unapokuwa na nguvu, na onekana una nguvu pale unapokuwa dhaifu. Watu wengi sana hawakunielewa. Watu wengi sana hawakunielewa. Na wengine wakasema hapana, Mpoki wewe ni mwongo, wewe umekengeuka, wewe umenunuliwa na watu wa magharibi, wewe hujielewi siku hizi, umekuwa si umekuwaje kuwaje. Watu wengi sana hawakunielewa. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumtaka Irani asilipe kisasi. Mtu wa kwanza kumtaka Irani asiishambulie Israeli. Mtu wa kwanza kumtaka Irani awe na utulivu kipindi hiki, aonekane dhaifu pale ambapo anapokuwa na nguvu, na aonekane na nguvu pale ambapo anapokuwa dhaifu. Nilikuwa mimi mtu wa kwanza kabisa kusema hivyo, lakini watu hawakuni, sababu najua, sababu naelewa Wayahudi ni mashetani, naelewa jinsi Wayahudi walivyo, na wafahamu kiundani zaidi. Watu wengi basi hawakunielewa kabisa. Ndivyo namaanisha kwamba onekana dhaifu pale unapokuwa na nguvu, na onekana una nguvu pale unapokuwa dhaifu, kutoka kwenye kitabu cha The Art of War cha mtaalam Sun Tzu ametushauri hivyo. Sasa baadaye Myahudi kwa kweli hakulipa kisasi, alitest kidogo kwa mbali, alitest Irani kwa mbali, akatuma makombora fulani hivi kutumia F_35, ndege ya kivita ambayo ni hatari zaidi kwa mashambulio duniani. Aliilenga kwa mbali sana, lakini alitest tu. Baadaye tukaona Mwisraeli amehamishia mashambulizi yake upande wa magharibi, upande wa mashariki, upande wa Gaza, huko kusini mwa Gaza, katika mji wa Rafah, na kuachana na mpango wa kuishambulia Irani kama vile ambavyo wengi walivyotegemea. Lakini wengi walibeza, wengi walimbeza na wengi walimpuuza Myahudi. Walisema Myahudi sio kitu, hawezi kulipa kisasi, Irani amejipanga, Myahudi hana lolote. Nikawapa angalizo ya kwamba kumbukeni walichowafanyia Waamaleki, kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Nikawakumbusha ya kwamba Wayahudi hawa wana tabia ya kuondoka na kurudi. Kipindi kulingana na simulizi za Biblia, simulizi za Biblia, sio simulizi zangu mimi, maana zile ni simulizi zile. Kuna kipindi Wayahudi walitoka Israeli wakielekea katika nchi ambayo wanaita Kanani, ambayo nchi ya Kanani sio nchi yao. Kanani ni ardhi ya Wakanani. Wakanani kulingana na historia na historical figures mbalimbali nasema kwamba Wakanani walikuwa ni watu weusi. Wakanani walikuwa ni watu weusi ambao muasisi wao ni Kanani, ambaye Kanani yeye kama yeye alikuwa ni mtoto wa Ham, ambaye Ham alikuwa ni mweusi kulingana na simulizi za Biblia. Sasa Wayahudi kupewa wanaenda Kanani, hapa katikati hamnaga safari ambayo haina changamoto. Hapa katikati walikutana na changamoto ya kabila moja dogo ambalo halikuwa na makazi maalum, isipokuwa kabila hili walikuwa ni wataalamu wa vita.
Walikuwa ni wabobezi na wataalam wa vita, au walifahamika kama Wakanaani, kama Waamaleki. Waamaleki waliwasumbua sana Wayahudi. Waamaleki waliwasumbua sana Wayahudi, sana sana Wayahudi kwa kipindi hicho. Lakini mwisho wa siku Wayahudi hawa ama Waisraeli walifanikiwa kupita wakafika kule walikokuwa wanaelekea ambako ni Kanaani, ambapo walipo leo katika ardhi hiyo. Lakini baadaye sana kwenye kitabu cha Samueli kinazungumza kwamba Wayahudi hao walirudi, yani miaka ilipita mingi sana. Miaka mingi zilipita, kama sio miaka 400, miaka 500 huko mbele au 600. Vizazi vingine kabisa baadaye vilirudi kulipa kisasi kwa Waamaleki. Vilirudi kulipa kisasi kwa Waamaleki. Mwisho wa siku wakalipa kisasi kwamba kuna movie moja inaitwa Game of the Throne. Game of the Throne. Katika Game of the Throne kuna houses mle. Kuna house moja inaitwa The House of Starks. The House of Ned Stark. Ipo mle ndani. Wao wana msemo mmoja wanakuambia kwamba the North always remember. The North always remember. Ndio jinsi Wayahudi walivyo, hawataki mambo yakaenda hivi hivi. Na mimi nikawataarifu. Wengi hapana Mpoki, mkanipuuza. Mkasema nimekengeuka, nikawataarifu. Hawataki Wayahudi mambo yao yakaenda hivi hivi. Hawa ni watu wa visasi. Hawa ni watu wa visasi. Wengi wakanipuuza, nikasema hawataki mambo yao wakaenda hivi hivi. Wakauhadaa ulimwengu, wakakaa kimya, wakaelekeza nguvu zao Rafah, kana kwamba eti wao hawajashambuliwa na Irani. Mashambulizi ya Irani yaliyoikosti Israeli na Marekani bilioni 1.3, eti Wayahudi wakayaacha mambo yao yaende hivi hivi, wakaacha kabisa mambo yaende kimya kimya. Nikawaambia huu kimya. Nikawaambia huu kimya, huu kimya huu wa Israeli, huu kimya una kishindo, huu kimya ni hatari, huu kimya una kishindo, huu kimya ni hatari. Watu wengi hawakunielewa, na kama ambavyo hamnielewi, na sitaki mimi mnielewe, na endeleeni kuto kunielewa, lakini mimi nitakachowaambia basi baadaye, miezi mmoja miezi mitatu baadaye huwa kinatokea nitakachowaambia. Kwa sababu ya mitazamo yenu na itikadi zenu za kidini na kiimani, mmejifunga huko, mwisho wa siku mnapishana na ukweli. Mwisho wa siku mnapishana na ukweli, mnakumbatia mambo ambayo sio kweli, na ukweli unapojidhihirisha mnabaki mnakaa kimya. Sasa ninavyozungumza ni kwamba rais wa Iran ameuawa. Rais wa Iran ameuawa.